KASACO TV, we make it happen.
GATUSO, hali heri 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 kabisa ya mwaka mpya, heri.
Asante brother, tunashukuru.
Vijana wamefariki wengi sana mwaka 2024, lakini naona bado KASACO TV tumeibuka washindi na tumefuzu mwaka wa 2025 tukiwa na wewe.
Ndiyo, kwanza tutake kushukuru kwa kuwa tumemaliza mwaka na tunapumua, kwa sababu wale ambao wamefariki huko nyuma sisi hatujawazidi kitu. Kuna baadhi ya watu tulikuwa tunawazidi na kuna baadhi ya watu walikuwa wanatuzidi pia. Unaona? Kwa hiyo ni heri ya kushukuru Mungu tumefika mwisho wa mwaka.
Yes, ni kwamba tupo kwenye maeneo ya mwaka mpya, sherehe zinafanywa hapa, lakini pia naona na wewe umejumuika na watu ambao wako hapa. Kitu gani ambacho kimekupa location ya kuja hii leo kuserebuka pamoja na vijana?
Ya, tumekuja kuserebuka na vijana kufuatana na makubaliano ambayo tumekubaliana. Sherehe hatuwezi tukalia manyumbani, hapana. Sherehe ya mwaka huu tumeahidiana hivi, kwa kuwa huko nyumbani kumepitikana vitu vingi sana mwaka 2024, basi inabidi tukaribishe mwaka 2025 porini. Na ndo hapa kwetu huko.
Ya, leo umekuja porini kukaribisha mwaka mpya.
Ndiyo brother.
Wazee na kauli kwamba utakachokifanya mwaka mpya mara nyingi sana kinatokea mwaka mzima. Leo tuko porini, unahisi labda huu mwaka utaisha tukiwa porini?
Hapana, mwaka utaisha tukiwa porini. Unajua kupokea mwaka ni kitu ambacho yani ni kama uko unapokea maisha mapya ili mradi ufikie mwaka mwingine kule. Kwa hiyo hapa tunakuja kupokea maisha ambayo tutaishi nayo kwenye mwaka huu ambao tumeingia kwa 2025.
Okay, ni kwamba ulikuwa bingwa wa KASACO, yani mchekeshaji mzuri, lakini pia mchekeshaji bora wa mwaka. Ulijisikiaje kuona unapata nafasi ile ya kuwa bingwa?
Ya, nimejisikia furaha sana na nilishukuru sana kwa mashabiki ambao walinikamata mkono na kunipatia kura zile hadi nikafika kwenye hatua ya kupata ushindi wa best comedian wa mwaka hapa kwetu. Kwa hiyo nilishukuru sana na tulishukuru KASACO iliyotuletea mashindano kama hayo kwa kuwakilisha zile kazi za mwisho wa mwaka. Ya, pia tungekuwa na ombi kuwa hata mwakani pia mnaweza mkatuletea hivyo, kwa sababu tuwe tunakuwa na ile shauku ya kufanya kazi tukijua mwisho wa mwaka tutapata kitu kutoka KASACO.
Okay, na unahisi labda kazi ambazo unafanya ni kazi za kuchekesha, lakini aina gani labda ya kuchekesha unahisi inakupa brandi zaidi au inaendelea kutangaza kazi zako vizuri?
Ya, aina ambayo nachekesha ya mwaka ambao tumeuacha, nimetumia aina ya ku dance hivi na kugeuza nyimbo za wasanii. Utakuta wimbo ukiimbwa mfano kama ile Ebase. Ebase. Ebokoto. Ebokoto ule ni wimbo wa Zuchu. Na ule jamaa yule kama ndo anamuita Jaiva. Kwa hiyo mi waga na change ili mradi watu wafurahie kila ambacho nitakifanya pale.
Ya, lakini unahisi labda ulichekesha namna gani mpaka ukawa mchekeshaji bora, au cheko gani ambayo ulishare na watu na watu wakaipokea kwa kishindo zaidi?
Ya, cheko ambayo watu wamepokea kwa kishindo zaidi ni clip moja hivi niliyowahi kuposti TikTok. Ya jirani ndugu ndo naitaga. Yaani hiyo clip ilikuwaga nakuja mimi nakuja kutembelea jirani yangu. Sasa nikakuta pale nje kumetandikwa godoro pale. Nilivyofika nikapiga hodi hodi, jirani ndugu leo. Akaitikia kwa nyuma, nikaruka kwenye ile godoro. Bro, ile ilienda sana, ilienda sana kwenye video zangu zote za mwaka ambao tumeuacha hapo. Ile ndio imeenda sana.
Lakini pia unaanza kufanya kazi na mtu mwingine, kijana mwingine ambaye anaitwa Echiba. Mnafanya naye kazi kama kiaje, kama kundi moja, aidha ni mtu ambaye labda mnashirikiana naye kwenye nafasi ya kuchekesha?
Ya, ni kundi moja bros. Ni kundi moja, ila ni kwa sababu tumekutanana katikati ya mwaka, hivyo watu wanaweza wakasema tunashirikiana, lakini hivi tunaanza mwanzo wa mwaka ndo tunaonyesha sisi kama ni kundi moja sasa.
Okay, neno moja labda kwa wachekeshaji, lakini pia naomba umalizie na kuwaambia watu mipango kazi ya mwaka huu.
Ndiyo, nitake kushukuru kwa kuwa umenipa nafasi ya kutia neno moja kwa wachekeshaji. Ya kazi ambazo tumezifanya mwaka huo ambao tumeuacha hapo zilikuwa kubwa sana, na tulishukuru kwa kupata hiyo nafasi ya kuja kufika awamu ya mwisho wa mwaka Tuko vizuri, hatujapata yani changamoto ya kufiwa kwenye sisi makomedian upande wetu hatujapata. Kwa hiyo natushukuru. Pia tufocus sana na kazi, ndugu zangu makomedian, tupambane sana, tusilale kama gisi tulilala mwaka ambao tumeuacha. Mwaka ambao tumeuacha kiukweli kabisa, kusema kweli, makomedian wenzangu wamelala sana. Unaona, ukija ukuta kwenye game nilikuwa mimi Kifaru Echiba tu. Yaani tumejikuta tulilala sana mwaka huu. Kwa hiyo tunaweza tukaomba huu mwaka mpya huu tusimame na sisi kama wanamuziki. Tusimame na sisi tulinganishwe, tupatanishwe kama gisi Kizoboi na Nyago walivyopatanishwa siku ile. Unaona, kwa hiyo naweza nikafurahi sana na sisi mpambano wetu ukawa na ubishano hivi fulani fulani mwaka huu.
Okay, tofauti na kuwahimiza labda watu kwamba mfanye kazi, wale ambao unaochekesha nao, una kipi cha kuwaambia mashabiki ambao na wao wanavutiwa pia na maneno ya kuchekesha pia?
Ya, nataka kuambia mashabiki zangu au ndugu zangu, natumia ndugu zangu hapana mashabiki. Ndugu zangu ambao wamenisupport kuanzia mwanzo wa mwaka hadi hapa mwisho, na washukuru sana, na pia niwafungulie project nyingi hapa mwanzoni wa mwezi wa kwanza huu nitakuwa na kazi mbili ambazo nitazifanya hapa zitakazopostiwa kwenye akaunti yangu mimi ya Gatuso Anyanga, na ndo zitakuwa movie zangu za kufungua mwaka. Baada ya hizo movie, kuna movie nitaenda kuifanya Kongo mwezi wa pili na mchekeshaji wa Goma tutakutana naye Bukavu pale ule kicheche wa Kongo. Kwa hiyo nitake kuahidi mwaka huu kazi zitakuwa nyingi sana, na niwaahidi kuwa ile furaha ambayo wameipata mwaka tuliouacha nitazidisha zaidi ya pale, mradi wasiwe na stress zozote mwaka huu.
Yes, mtu labda anataka kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Ya kwenye mitandao ya kijamii Facebook Gatuso Anyanga, TikTok Gatuso Anyanga, Instagram Gatuso Anyanga, YouTube Gatuso Anyanga.
Tofauti labda kwenye simu namba ya mkononi, WhatsApp ile?
Ya namba yangu ya mkononi WhatsApp natumikisha 0755 44 13 97.
Yes, Captain El Milagroso mbele ya kamera, lakini pia Omi anasimama nyuma ya kamera, Gatuso Anyanga. Maneno mengi sana mchekeshaji. Chekesha Gatuso watu wakuone. Chekesha kidogo. Chekesha kidogo.
Nahisi nye boss, nahisi nye wote mmeshaona kilichopitikana kambini Nyarugusu. Hapa kambini Nyarugusu sio padogo kama gisi mwe mko afikirie. Na mawazo yenu itawapeleka mbali sana, lakini hapa ndio tulitokea hapa. Kama tulizaliwa hapa sisi wakimbizi wote hapa, kushindwa kufanya tukio kubwa kama hizi hapa kambini mwisho wa mwaka haitatokea. Kwa sababu mimi nikienda Marekani, nikitoka humu naenda Marekani, ni lazima nitafanya kikubwa hapa kambini Nyarugusu. Nitake kuambia wale wenye mulimba atabora ya tachimoto lwa faranga. Museme tena na muimbe tena. Muimbe vya fungula mwaka. Si munaona mwisho wa mwaka mulole vya pendeza bana. Miende ya wata bana. Usanga mwana wa mwalimu wata laki ntuba uwake mwekunga mtumu. Mutuonyeshe vyapo kwenu Makobola benye mulihimba. Abitonekana. Ange wewe wisa $50 la wa Burundi osocho tawala lola enge anchwe tengolo bemutingiza maoma. Lola anwa a elete bido ya chika o. Ubona bahati juu wacho sanganile mshereo. Amutapata mtu hata mumoya mwenye. Obe emobe ocho nchwete beli kongolo mtingiza mbinye mube. Mbona nacho okolo ela. Lola bi asamu ete chombo ya njabo si o. No obochela serikali yocho ofunga o. Kwa hiyo njoo vile niko nataka kubambia, msikuwe mnalinganisha zimwa sehemu na hii kambi ya Nyarugusu. Etobona ne nonsenge. Twalambuyana mwechi wa kwanza na njala ya kokoko toto lefalango lusukulonga. Ngi, hi, omotobela menyo bibi obe mongobe. Yosi ifinye tolongo monena omowe. Oshi soyoyo kemba longe lwambulika ngola mwa. Soyoyo kemba. Obe ozomona batolokola tubie. Yoko va kapitulo otole makinji. Onyama ala mpaka ungwe shoko. Niki obonobona ni mwalyankala. Mwalyankala nanga tamwalyankala mumuchimba tamule na enge mushile. Bwana, nimeshukuru sana kwa nafasi ulionipa. Nilitaka nimwambililie ajue kambi hatuna tukio ndogo ndogo.
Yes, kila laheri Kasaco TV, like, comment, share, subscribe. Captain El Milagroso. Ciao.
Kasaco TV, we make it happen.